Mpaka Santima Dabe kwa sababu yako wewe. Kama ningekuwa nachonga vitanda ningekuwa Rufiji tu saizi aliwa na Simba. Je, unaonaje mashindano na unawaambiaje waandaaji?
Asante sana Mbwiga kwa swali zuri. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuwasalimia ndugu, jamaa, marafiki, mashabiki, wachezaji na Watanzania wote na Dar es Salaam kwa ujumla. Habari za saizi? Asalamu alaikum. Mimi sina mengi zaidi ya kuwapongeza waandaaji wa mashindano, especially kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Limekuwa jambo zuri kuwatengenezea vijana daraja, lakini pia kuwatengenezea wananchi sehemu ya kupoteza muda kidogo kwenye jambo zuri kwa kuangalia mchezo wa mpira wa miguu, vijana wakionyesha uwezo na vipaji vyao. Kwa hiyo makofi mengi sana ya pongezi kwa waandaaji wa hili wazo. Lakini la pili, kuwashukuru mashabiki waliopoteza muda wao kuja hapa kwa ajili ya kuwapa support vijana wetu. Hawa vijana wanahitaji support zetu za hali na mali. Kwa kupoteza muda au kutenga muda kidogo kuja wakiwa wanacheza, wanaona halaiki ya watu namna hii inawapa nguvu ya kujituma zaidi. Ukiacha hizo zawadi ambazo zimeandaliwa kwa washindi, lakini Mbwiga na maneno yake, uwezo ukaenda wewe ni mwanamuziki kwa mfano, unakwenda kutumbuiza huko mwenyewe peke yako, haipendezi, sio? Kwa hiyo mashabiki ndio wadau namba moja wa mchezo wa mpira wa miguu. Walipo mashabiki, mpira wa miguu na shamili. Kwa hiyo makofi kwenu wenyewe mashabiki kwa kutenga muda kuja hapa. Sisi kama wadau tuna appreciate sana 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 mchango wenu. Mwisho kabisa, Mbwiga, mashindano hayo mafuatilia toka mwanzo. Hem, tuambie wachezaji ambao umeona wameonyesha kiwango mpaka sasa hivi.
Bwana, kuna wachezaji wengi sana wameonyesha kiwango, lakini kapteni wa timu ya Warriors Bryant ni beki ambaye mimi nashangaa tu kwamba kwa sababu gani sasa hivi hatuwapi nafasi vijana, lakini kuna midfield mimi namuita mzungu yule kavaa jezi namba 8, mweupe mweupe. Unajua mtu mweupe bwana, sasa na njoo mweupe, njoo mweupe bwana, hata sokoni ukienda bei yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo anakwambia umeenda kuroga au sio? Jezi nambari 8 yule bwana, yule bwana hatari. Lakini pamoja na yote vile vile kipa wa timu ya Warriors matata sana, na pia kipa wa timu ya wa huyu soka, Enjoy Soka, maana mpaka timu inafika finali, ina maana huyu Diala na huyu ndio yule golikipa wa South Africa. Thank you very much. You tell me what I'm saying, bro. I'm saying, boss.
Good, good, good. Bana, nimefurahi sana kwa sababu wachezaji waliowataja Mbwiga, Brian Hiza, fullback wa kulia wa aliovaa jezi za blue bahari, ni mchezaji mkongwe, kijana mkongwe. Nakumbuka kwenye mashindano ya Ndondo anaweza kawa nafikiri mchezaji ambaye ameshiriki mashindano hayo bila kukosa. Fainali ya Temeke Market na Kauzu, fainali ya tatu, fullback kijana mdogo. Nimefurahi sana kumwona leo bado anaendelea kutwanga. Nilimwona siku za nyuma alikuwa Pan Africa, alikuwa na Mungo, sio? Kwa hiyo nimefurahi kumwona Brian Iza. Lakini pia wakati nimekaa na Kipusi hapa tumemwona Carlos Valderrama. Wanao wale wenzangu waliofuatilia World Cup ya mwaka 94 Marekani. Colombia ilikuwa na nahodha mfupi, jezi namba 10, ana afro. Tumemwona hapa, nafikiri ndio namzungumzia yule. Yule ni Carlos Valderrama, kiungo wa zamani wa timu ya taifa ya Colombia. Lakini nimefurahi kumuona Mashaka Pogba, mshambuliaji bora kabisa wa mechi zetu hizi za mtaani. Nimefurahi kumuona Salum Kihimbwa, Ten Danger. Kwa hiyo mashindano yamekuwa mazuri, yamekuwa na mvuto, tumeona vipaji vingi. Naamini waandaaji wa mashindano, kama kuna changamoto zilizojitokeza, Tuzibebe kama sehemu ya kuboresha kwa ajili ya mashindano mwakani. Kwa maana hiyo mwakani yaendelee kuwepo. Asante sana.
Thank you very much boss. Thank you very much boss. Sasa kama Shaffih Dauda akasema piga nani? Mimi lazima bunzi. Huwezi kutafuna karanga huku unapiga mluzi. Dukina danga che. Kama denge Ramadhani Cup upate burudani. Bosi wangu mwingine huyu hapa bwana. Bosi wangu mwingine haya mkazuzu. Mabosi wanakuwa wadogo wadogo, bwana bosi wonge. Hata ukimwambia tukimbia anashindwa. Unaona ndimu sio kubwa limau. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo, nyoka funi kutenga. Referee, hatuna taa hapa. Puliza penga, watu tumwagike hapa. Lazima bunzi. DJ wangu Mr. Tool. Kwa mbali vinanda, vinanda tu mwezi mtukufu wa Ramadhani huyu bwana wewe. Vipi? Wewe unafanya masia, wanapata hasara wale wanauza mbwali sasa hivi. Hawatuoni.